Kipindi cha SHEREHEYAKO, na of course leo tuko ukumbi wa Mbezi Garden, tunaenjoy mambo mazuri ambayo huwa yanashereheshwa na MC Dr. Cheni. Mimi naitwa Medi host, tapiga story na masista fulani hivi ambao baadaye tutakuja tuwafahamu. Na issue ni moja tu, ni kwamba mwanamke anaweza akawa na pesa lakini still bado kuna uhitaji mkubwa sana wa mapenzi ambayo inabidi apewe kutoka kwa mtoto wa kiume. Kama kawaida yangu, nyuma ya kamera ni Mbogo Junior, na nikusihi tu ni kwamba endelea kubook na washikaji wa SHEREHEYAKO kwa picha kali na video kali. Usifanye makosa kubook na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri zaidi wa harusi, send off na kila tukio ambalo unahisi linahusisha mshereheshaji. Sawa. Nataka kufahamu labda huwa unadhani mke mwema huwa anapatikana katika mazingira gani ambapo wewe mwenyewe ukikaa huwa unawazia?
Mke mwema anatoka kwa Mungu siku zote.
Alafu nataka kufahamu mtoto wa kiume anapokuwa na pesa mingi tu za kutosha, kuna umuhimu wote wa kuwa na mpenzi?
Kuna umuhimu wa kuwa na mpenzi kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa kwa hali ya madhaifu, which means that having money sio suluhisho.
Fahamu pale mtoto wa kike anapokuwa na pesa nyingi tu za kutosha, je, kuna umuhimu wote wa kuwa na mpenzi?
Of course, kwa sababu mapenzi ni tofauti na pesa. Mapenzi yanakupa furaha, pesa ndiyo ipo, lakini siamini kwamba ukiwa na pesa utakuwa na furaha.
Umuhimu wa kuwa na mpenzi yupo, yule tunamuita kama supporter ambaye anaweza akakuadvise hata kama sio kwa pesa, anaweza akakuadvise kwa njia nyingine tofauti. Lakini unajua mapenzi sio pesa, eh? Mapenzi ni kuonyesha ushirikiano baina ya watu. Mapenzi ni kama marafiki. Unajua tunashauriana hichi na kile na kile, lakini sidhani kama kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa pesa. Pesa zipo, zinatafutwa na zinapatikana, ila mapenzi hayatafutwi.
Ndio, umuhimu upo. Mbona wanawake wengi, mfano Oprah huko Marekani, ana mme. Kama ingekuwa pesa ndo kila kitu, basi usingekuwa unahitaji mtu wa kuwa naye ambaye ukiwa na huzuni anakupa furaha. Pesa haileti furaha sana kama ukiwa na mtu unayempenda afu unamwamini.